Habari mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, Global Jamii kazi yake kubwa ni kupita maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kuweza kuibua matatizo ambayo wanayoyapata jamii yetu ambayo inatuzunguka. Inawezekana kuna matatizo mengi ndani ya jamii lakini watu hawayafahamu. Kwa kupitia Global Jamii inafanya kazi ya kwenda kuyatafuta au kuyaibua matatizo mbalimbali ambao wenzetu wanakumbana nao. Global Jamii wiki hii iko eneo la Soweto, mtaa wa Joseph, mkoani Kilimanjaro, na tumekuja kukutana na familia hii ya Mama Husna ambayo ina changamoto kubwa sana. Changamoto yenyewe ni kwamba kwanza, kama unavyomuona mtoto wake wa kike Husna hapo alipo na miaka 20, lakini hawezi kufanya chochote, hawezi kutembea, hawezi kukaa, ni wa kufanyia kila kitu. Lakini pia ana mtoto wake mwingine alipata ajali ya gari na yeye ndani ya miaka 5 amelala kitandani tu, na ndio alikuwa mtoto ambaye anaweza kuisaidia familia. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Makoi. Tutaweza kwenda kukuletea habari hii ya kusikitisha, na tunatarajia wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV kuweza kuungana na familia hii kwa vyovyote vile, kwa 100, kwa 100, kwa 200, ili basi familia hii iweze kupata hela ya matibabu, iweze pia kujikimu kimaisha. Habari mama.
Nzuri mwanangu.
Pole na matatizo.
Asante mama.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Husna Miraji.
Husna, nini tatizo lake?
Huyu Husna ana tatizo la wale watoto wanaojaa maji. Nimemzaa 98, nikawa nimempeleka KCMC kafanyiwa operesheni 12, lakini hajaweza kutembea wala hajaweza kufanya kazi yoyote. Huyu mtoto anataka msaada, mtu yoyote atakayemuona na atakayeniangalia mimi apate kunisaidia. Huyu mtoto nampeleka kliniki, napita kuomba mitaani nipate hela ya kwenda kumpeleka kliniki Muhimbili. Halafu tena na mtoto wangu mwingine wa kiume 2017 alipata ajali, mgongo umeachia na mkono na mbavu zilivunjika. Kuanzia mwaka ule mwanangu hajatoka wala hajaamka wala hajasimama. Na kijukuu ambao kipo nacho kinasoma. Kile kijukuu napata shida ya kukipeleka shule. Sina mtu wa kunisaidia. Atakayeniangalia yoyote naomba anisaidie katika maisha haya. Nipo hapa Moshi nimepangisha. Hela ya kulipia kodi sina, hela ya kujikimu ya kula sina. Kwa hiyo Mtanzania yoyote atakayeniona, atakayemgusa, naomba anisaidie katika hii hali niliyo nayopitia ngumu.
Mama Husna pole na usile pole. Nataka kujua sasa Husna tangu ameanza na tatizo hili akiwa mdogo hajawahi kutembea, hajawahi kuongea.
Hajawahi, aliongea kipindi cha nyuma alivyofanywa operesheni kama zikafika 7 hivi akaanza kuongea. Akaja akashikwa na homa ya vidonda mdomoni, basi hali ile ndio ikamfanya mwanangu asiongee mpaka leo. Nikaja nikampeleka Muhimbili nikakuta alikuwa hana vitamini B na C. Kwa hiyo shida ndio hiyo mwanangu aliyokuwa nayo, na sasa hivi huyu mwanangu anaanguka pia kifafa, anatakiwa dawa, natakiwa kumpeleka kliniki wamwangalie na dawa za kutumia.
Umesema kwamba unapita mtaani pia kwa ajili ya kuomba hela ya matibabu kwenda Muhimbili, kwa haujawahi kwenda Muhimbili?
Nilienda mwezi huu, nilienda tarehe 17 mwezi wa 8. Nilipita msikitini nikaomba, nikawa nimesaidiwa nauli ya kwenda na kurudi. Na sasa hivi bado anaendelea na kliniki, mwakani tena anadaiwa tena nimpeleke.
Sasa kwa kutokana na hali ya Husna, ukiangalia kwa kichwa chake na unasema kwamba unambeba, unakuwa unambeba mgongoni.
Huyu kwa kumbeba mgongoni siwezi. Napitia, nilipataga baskeli imekuwa ndogo. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna Mtanzania atapatikana mwingine, kwa sababu mwanangu ameongezeka, amekuwa mkubwa, aweza nikapata tena baskeli nyingine ambao itamtosha.
Na pia jambo lingine umeniambia Husna kwamba yeye hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote hapa unavyoonekana.
Hawezi kufanya chochote, kula hawezi.
Sasa inahusiana ni vipi kwa mahitaji, kwa sababu anahitaji kujisaidia na nini, na mara nyingi nimeona hapo kwamba Umeweka hizi nylon, unamvalisha pampers au?
Hamna pampasi, sina uwezo wa kununua. Nambadilisha tu na nguo na haya matambala unaoyaona. Hela ya kununulia pampasi sina, kwa sababu nikienda madukani kuuliza naambiwa nikipata dazeni nzima ni shilingi 21,000, na mimi ule uwezo sina.
Na vipi sasa kuhusu kakake pia ambaye yuko ndani?
Huyu kaka yake naye naongea, mtu yoyote atakavyoniona hapa ninavyoongea ajitokeze itakaomgusa ili mwanangu aende hospitali akaangaliwe ule mgongo, kwa sababu pale KCMC alitibiwa tu mkono na mbavu, lakini mgongo hajatizamwa, yuko vile vile.
Ukimwangalia mtoto wako ambaye amepata ajali ni kijana mkubwa, je, hajawahi kuoa?
Huyu kijana wangu alikuwa na mwenzie, walizaa naye mtoto mmoja. Yule mwenzie alivyoona hali ni ngumu akaondoka. Kwa hiyo mimi mama mtu kama ndio nasaidia mjukuu na hawa wote wawili walemavu.
Na yeye sasa anaweza kutoka, labda anaweza kukaa kwa ajili kama anataka kujihifadhi, kujisaidia, inakuwaje?
Huyo wa kiume. Yule wa kiume naye hawezi kutoka kwenda kujisaidia, bali waga tu anatumia hapa ndoo, ndio mama mtu nachukua napeleka kwenda kumwaga.
Na hapa Mama Husna, Moshi ndio sehemu ambayo ulikuwa unaishi tangu zamani?
Hamna, mimi nilikuwa naishi Tanga. Hapa nimekuja kwa ajili ya matatizo ya huyu mwanangu mkubwa, ndio nikambeba na huyu mdogo, ndio nikaja naye huku.
Pole sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama mnavyomsikia Mama Husna na hali halisi mmeiona mtoto wake alivyo, ni ana uzito kwanza mkubwa sana kutokana pia na kichwa. Kwa hiyo kumbeba, kumfanyia kila kitu, na yeye mama ni mtu mzima sasa, hali imeshakuwa tete na bado anauguza tena mtoto wake mwingine ambaye naye hajaamka kabisa, miaka karibu 5 yuko kitandani, na ndio mtoto pia alikuwa akimsaidia chochote anachopata ili mama yake aweze kuendelea na maisha. Basi kabla hatujafunga, tutaenda kuzungumza kidogo na mtoto wake huyo wa kwanza ambaye alikuwa ndio tegemeo kwa mama, lakini pia tegemeo pia nalo limezimika kwa sababu ni mgonjwa na ni muda mrefu yuko kitandani. Okay. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyoweza kukuambia kwamba tutaenda kuongea na kaka mtu ambaye na yeye yuko kitandani chumba kingine, maana mama analala chumba kingine na kaka yuko chumba kingine. Ataenda naye kuzungumza kidogo alipataje matatizo, lakini pia changamoto ambazo anakutana nazo. Habari kaka?
Salama kabisa.
Pole na matatizo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Miraji Ntogwa.
Saidi, ili tatizo ilikuwaje na ulilipatia wapi?
Changamoto hii nilipata ajali ya gari nikiwa natokea Moshi naelekea Arusha, maeneo ya Kiduka Bovu Kisongo, ndio nilipata ajali hiyo hapo. Ndio.
Na baada ya ajali kilitokea nini au ulienda hospitali gani?
Baada ya ajali nilitoka hapo kwenda hospitali ya Mount Meru, kisha tukapelekwa hospitali ya KCMC. Wakaenda wakanifanyia upasuaji kwenye kifua, kulikuwa na mbavu zimeumia na mapafu yamejaa damu na mkono. Kwa hiyo baada ya kutibiwa vile vitu pale, walishauri nirejee nyumbani kujipumzisha. Hakuna matibabu mengine yaliyoendelea uti wa mgongo. Niliishia hapo. Nilipotoka pale nilikaa KCMC miezi 7. Mwezi wa 8 ile tajiri yangu aliniambia nirudi kazini nifanye kazi. Hicho ndo kilichotokea. Kwani nilijaribu kwenda lakini nilishindwa kutokana na maumivu nilikuwa naishi nayo kwenye mwili.
Kwa hiyo baada ya kumbe ya ajali, ulivyokaa miezi 8 tajiri alikuambia urudi kazini.
Nirudi kazini nikiwa bado nimelala hivi.
Kwa hiyo urudi kazini wakati ukiwa bado umelala?
Yeye ndo alitaka nirejee kazini nikiwa na miezi 8.
Na ulienda?
Nilijaribu maana kuna hela alikuwa ananipaga, ile hela akawa ameikatisha. Nikasema ngoja nijaribu kwenda niangalie inakuwaje, inawezekana ama haiwezekani. Kwa hiyo baada ya kufika kule mwili unasumbua mno, wewe unaumwa.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kazini ukiwa unaenda na wheelchair?
Na wheelchair, nilijaribu kwenda na wheelchair lakini nikawa najisikia vibaya sana, nikirejea mwili unauma mno.
Na ulikuwa unafanya sasa kazi gani ukifikiria ulivyokuwa na katika hiyo hali kama hiyo?
Aya, shauri tu nifanye kazi zangu zile ninazofanya au nibadilishiwe kazi labda.
Kwa hiyo ukawa unafanya kazi gani?
Anataka nifanye kazi za garage, kama mimi ni fundi wa magari, niwekewe vitu kwenye meza pale nifanye.
Ndio alikuwa anataka nifanye hivyo ili niweze kupata hela.
Kwa hiyo kutokana na hali ilishindikana.
Nilishindwa na sijaweza kuongea naye kwa sababu yeye huwezi kumfikia. Huwezi kuongea naye si tajiri. Kwa tajiri huwezi kaa naye kwa karibu na kuzungumza naye.
Kwa sasa hivi kama, kwa sababu naamini umepata ajali ukiwa kazini, wa vipi katika matibabu kama yenyewe kama ofisi ulikuwa ukifanya kazi, nini wana ambacho wanakisaidia mpaka sasa hivi?
Kwa sasa tu ananipa shilingi 50,000 60 kwa wiki, lakini matibabu hakuna. Hiyo unajijua mwenyewe kama ni kodi, kama ni kununua zile, kuna vitu vya kununua, kuna zile kondom, kuna zile mipira, kuna kiwa nini ile, kuna dawa fulani hivi kwa ajili ya mambo ya mkojo. Ndio hiyo utajua mwenyewe sasa uko yeye vitu hivyo kashamaliza, hangaiki tena.
Na ilikuwa ni kampuni gani hiyo?
Ni Builders au kwa Bosco Super White.
Ilikuwa inahusika na nini?
Yenyewe ni mambo ya barabara, nahusika na barabara, kwa hiyo anatengeneza magari mule.
Kwa hiyo inawezekana pia hata bosi mwenyewe hajawahi kuona hali yako.
Tangu kwa sasa hajawahi kujaga tangia kipindi hicho cha nilipotoka hospitali, nilivyoenda kule kwake sijawahi kuonana naye.
Sasa Global TV inakutazama, watazamaji wake wanakuangalia, na kutokana na changamoto, kwa sababu nimeona kabisa hapa mna vyumba viwili, na mama pale anakaa na mgonjwa ambaye ni mdogo wako, na hapo uko wewe, na mama ni mtu mzima. Kitu gani ambacho pia ungehitaji Watanzania kwanza kabisa wakifanye juu yenu kwa yote ambaye anajaliwa?
Kikubwa tu wao waangalie namna gani ya kufanya mimi niweze kutoka hapa, labda niende kwenye matibabu, niende kufanya kipimo cha MRI kuangalia mgongo wangu unaendeleaje. Ndio hivyo, kama unaendelea vizuri ama ni vipi, niweze kupata matibabu tu. Kikubwa ni hicho.
Sasa kwa sababu kuna Watanzania ambao pia wanapenda kuwasiliana na nyie, lakini pia wangeweza kutuma chochote ambacho kinaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Ningependa utaje namba za simu ambazo zitakufikia moja kwa moja wewe mwenyewe, watakapotuma chochote iweze kukifikia na kiweze kusaidia kwa hapa nyumbani na hata kwa matibabu.
Namba yangu ya simu ni 0764 088 693. Ndio.
Rudia tena na utaje inatokea jina gani?
07 0746 088 693.
Jina linatokea nani?
Jina linatokea Ibrahim Dogwa. Ndio.
Na WhatsApp ni namba hii.
WhatsApp ni namba hii.
Okay.
Ndio.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia kijana Miraji ameweza kuzungumza, Saidi Miraji ameweza kuzungumza changamoto anazokutana nazo yeye na mama yake. Mama yake ni mtu mzima kama mlivyomuona, lakini yeye mwenyewe pia ni mgonjwa kitandani. Mama naye pia anakabiliana na mtoto wake mwingine wa mwisho ambaye pia naye ni mgonjwa kabisa, hawezi kufanya chochote, hawezi kuinuka, yani kila kitu ni hivyo. Mimi nakuomba mpenzi mtazamaji, chonde chonde, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa hiyo naomba shilingi 100, 200, 300, chochote kile tukijumuika kwa pamoja kinaweza kikamfanya Saidi ainuke kitandani. Kinaweza pia kikamsaidia mama yule mtu mzima, basi mtoto aweze, hata kama hatuweza kurejea, lakini akapata vifaa maalum vya kukaa, akapata pampers, kwa sababu hawana pampers na wanakutana na shida nyingi, bila pampers ni tatizo. Namba za simu amezitaja hapo, zitapita chini, na kama kuna namba, mama anatumia namba gani atatuambia pia, atatuambia, tutaweka pale chini. Utume chochote, kwa sababu wanasema siku zote haijawahi kutimia 1000 bila 100. Kwa hiyo chochote ulicho nacho kitoe kwenye familia hii na Mungu hakubariki sana. Lakini pia naomba kusisitiza, kwa yoyote ambaye huwa anaumwa na ni mgonjwa na hawana matibabu kabisa, sasa hivi hospitali zipo kwa ajili ya kusikiliza watu wenye matatizo. Kuna ustawi wa jamii kila hospitali, unaweza ukapeleka matatizo yako na ukapewa matibabu na wakakusimamia mwanzo mpaka mwisho. Na kabla ya kufunga, naomba pia kusihi wale watu ambao Wakiona wagonjwa kama hawa wanatumia njia ya utapeli kuwadanganya kwamba wawatumie pesa kisha wawatatumia hela nyingi zaidi. Tunawaomba msifanye hivyo. Watu ni wagonjwa na wanahitaji msaada. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Isaac McCoy. Naomba uendelee kutizama Global TV Online kwa mambo mengi mazuri, burudani, mambo ya kijamii, michezo na vitu vingi tele tele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.